Naam, mfugaji mwenzangu, habari ya asubuhi. Naitwa Abubakar Famau na najaribu tu kukupa dondoo chache za ufugaji hasa kuku wa mayai. Leo hii nataka nikuambie changamoto ambazo zinaweza zikampata kuku wa mayai ambaye ndio anaanza kutaga. Kuna vitu viwili au vitatu. Kuku wa mayai ambaye anaanza kutaga anaweza akakabiliwa na changamoto mojawapo ya changamoto ambazo zinaweza zikamkabili ni aidha yai kuvunjika ndani ya tumbo, na hii inapotokea basi uwezekano wa kuku kupoteza maisha ni mkubwa sana. Lakini vile vile changamoto nyingine ambayo inaweza ikampata kuku ambaye anaanza kutaga ni kutaga yai kubwa sana tofauti na maumbile yake kwa wakati ambao bado mwili wake haujakomaa. Hii nayo ina athari zake. Unaweza kuona pengine mpaka utumbo pengine umetoka sehemu yake ya kutagia. Lakini changamoto nyingine ambayo inaweza ikampata kuku wa mayai ni kushindwa kutaga. Ana yai tumboni lakini anashindwa kulitoa. Sasa nikupe tu dalili za kuku anapokuwa katika hali hii. Utaona ameweka miguu yake mbele hivi na anashindwa kutembea. Unaweza kufikiria ni mgonjwa au ana matatizo, lakini anakuwa na yai ndani ambalo hawezi kulitoa. Na hapa tunaenda kuonyesha hali hii inatokea vipi, kuku huyu anakuwaje na ni namna gani unaweza ukamsaidia kuku huyu ili aweze kulitoa lile yai na maisha yake yaendelee kama kawaida. Naam, hawa sasa hivi tunakuonyesha ni kuku wawili ambao wameshikwa na hali hiyo ya kuwa na mayai ndani ya mwili lakini wameshindwa kuyataga. Na hapa tunakuonyesha namna gani unaweza ukamsaidia kuku huyo. Toa maelezo.
Ukiona amezidiwa kuku kama hivi, inatakiwa unamshika mwenyewe. Kama utakuwa na utaalamu wa yai ndani yake, utasikia kuna yai ana bonge la yai, na hili yai ukiliacha ikikaa ndani ya masaa 24, huyu kuku kumpoteza ni rahisi mno. Kwa hiyo hapa natumia utaalamu wa hali ya juu ili kumwokoa huyu kuku ili asije kafariki, maana toka asubuhi hawezi kusimama, amelala chini. Hapa napofanya hivi ndio naonyesha jinsi ya kumsaidia huyu kuku. Utaona yai litatoka, lakini kwa shida. Inatakiwa utumie akili sana, huwezi kutumia nguvu. Kutumia nguvu unaweza kumpoteza kuku. Yai lenyewe linaweza likapasukia tumboni, na kuku mwenyewe unamuona kabisa anachoka, amechoka, hana nguvu kabisa. Ukimtoa yai kama unavyoona ndugu mfugaji mwenzetu, ndio hivyo yai linataka kuanza kutoka taratibu kwa taratibu. Usitumie nguvu, ukitumia nguvu yai lenyewe unaweza kulipasukia tumboni, mwisho wake kuku akapoteza maisha yake. Maana likipasukia tumboni, yale makasha yake yanabaki ndani ya tumbo, kisha baki yale kuku hawezi kudumu, lazima atakufa. Kwa hiyo unatumia akili hali ya juu kumtoa yai kama unavyoona hivyo. Hapo ni yai linatoka taratibu, yani kama anapotaka mwenyewe kujifungua. Sio unatumia nguvu, ukitumia nguvu sana unaweza ukampoteza kuku mwenyewe. Unaona hivyo, hao ni madhara ya kuku ambaye mayai linakuwa kubwa tumboni kwake, yeye mwenyewe nani yake inakuwa ni ndogo. Na maana hivyo ndio yai linapotoka hiyo mnavyoona, hilo ni yai linatoka. Kwa hiyo namuona kuku mwenyewe anavyotoa nguvu, yai ndio hilo limetoka hilo. Unaona yai linapotoka lenyewe taratibu, haihitaji nguvu, hilo yai ndio limetoka. Na hapo anaweza kutembea. Hapo baada ya dakika 3 tu kuku utamkuta anatembea kama kawaida. Yai ndio hilo tumelitoa, na umeona amechoka kabisa kuku mwenyewe. Kwa hiyo miguu alikuwa hataki kukunja, sasa hivi unaona miguu inakunjika na ataweza kutembea.
Naam, mfugaji, bila shaka utakuwa umenufaika sana na dondoo hizo. Ni changamoto ambazo tunazipitia sisi hapa, lakini tunahisi bila shaka huko nje kuna wafugaji wengine ambao wanapitia changamoto kama hizi, lakini hawajui ni jinsi gani ya kuzikabili.